Wa Saadat TV Online, leo tumekuja kutembelea katika mtaa wa Makumbusho. Hapa tupo stendi Makumbusho. Tumefika katika kituo hiki cha daladala zenye kwenda Bunju, Makumbusho pamoja na Tegeta, lakini tumetembea tembea kitu tukatokea kwenye genge la muuza kasusu pamoja na kahawa. Hebu tunaomba tumuulize bwana kidogo, kwa nini kasusu yake inakuwa watu wanaitamani sana na kuifuata? Bwana, asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sefu Hamisi Mkumba au maarufu Tongwa. Niko hapa Makumbusho stendi, ni mfanya biashara kasusu maarufu sana kwa ajili ya Dar es Salaam.
Kwa nini kasusu yako watu wanaipenda sana na wanaipita mbali? Mimi natoka mbali, nakuja kwenye kasusu, lakini watu wanaipenda kwa nini?
Naam, kasusu na utaalamu wa upishi. Unajua kila kitu chochote ambayo sisi ni mapishi yana upishi wake. Sasa ukitengeneza kasusu mbaya itakuwa mbaya, binadamu wote wataisifia. Kwa kweli kasusu ya hapa ni nzuri, safi, tofautisha kasusu zote. Tena na washauri wauza kasusu wenzangu watengeneze vitu kama ninavyotengeneza mimi, ili tuwe na wateja wengi, tupate sifa kubwa ya kasusu, sababu wauza kasusu wengi wamevaa tu vilemba na kanzu fupi, lakini hawauzi kasusu, wanauza maji ya kasusu. Sasa ile kwa kweli wanapoteza ubora wa kasusu, lakini kasusu yenyewe utaalamu wake ni dawa ikamilike, maziwa yawe safi, basi hizi kwa uwezo wa Allah, atakayekunywa ataona umuhimu wa kasusu, atajua kweli nimekunywa kasusu.
Namba naona kuna mwingine jirani yake hapa, nadhani huyu ni mteja wako. Atakuja naam bwana, habari ya sasa?
Sawa bwana, habari ya kwako? Naitwa Nyange Athumani. Ni mteja mzuri sana wa Bwana Tongwa hapa, na miaka mingi tangu kuna kibanda kilikuwepo hapa mpaka kibanda kimevunjwa. Sisi ni wataalamu wa kunywa kasusu na kahawa. Kahawa ya hapa ni mujarabu, kasusu ya hapa ni mujarabu sana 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 sana. Kwa hiyo wateja tunawakaribisha mje muangalie kasusu ya hapa kwa Tongwa Makumbusho stendi hapa. Mtaisifia wenyewe wenyewe, sio sisi tunaisifia, hapana. Nyinyi wenyewe mkija mkinywa hapa, nyinyi ndio mtakao iona kasusu, utamu wa kasusu huu ukoje na kahawa ya hapa ikoje. Ni mujarabu kwa kweli. Sehemu nyingine zote ambazo nimekunywa kasusu ni tofauti na kasusu ya hapa. Na kuna siku moja nilikuja Mbezi pia ma stendi pale, niliomba kasusu pale ninywe kasusu, kwa kweli niliimwaga. Sisemi uongo, nasema ukweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka kuanzia siku hiyo nikasema hivi, sinywi tena kasusu ya mtaani. Kwa hiyo kasusu yangu kama nitakunywa, nitakunywa kasusu Makumbusho kwa Tongwa hapa stendi. Zaidi ya hapo sinywi kasusu, zaidi ya kunywa kahawa tu mitaani basi. Na kahawa ya mitaani pia nakunywa kwa sababu tu ni mpenzi wa kahawa, lakini kasusu ni kahawa ya hapa nikinywa ndio bora zaidi, na naipenda sana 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 kahawa ya hapa ni mujarabu. Na hata hii nilioshika kahawa sasa hivi hapa ni kahawa mujarabu kwa kweli. Umeona, na si mimi tu ninayosifia, karibu watu wote walikuwa wamekunywa hapa wameisifia sana kahawa hii hapa hii. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana wateja waje wenyewe, wajionee wenyewe, si tuseme maneno mengi sana. Wafike Makumbusho kwa Tongwa stendi hapa, wajaribu kunywa hii kahawa, waangalie, na wajaribu kunywa hii kasusu, waangalie wenyewe. Watajua ni nini umuhimu wa hivi vitu. Bwana Tongwa anatengeneza vizuri sana hivi vitu hapa.
Kwa unaweza kuwaambia nini wauzaji wa wenzako? Unaweza kuwaambia nini?
Mimi nawashauri tu wauzaji wa kasusu wenzangu kwa kujua kwamba wao wanakurupuka na hii biashara. Hii biashara kwa kweli sasa hivi, kwanza unga wanaotumia ni mbovu, la kwanza. Umeona? La kwanza unga wanaotumia mbovu. Ni unga, ukitaka kujua unga kasusu mzuri, wafike sehemu moja tu Malkazi pale Kiwalani. Umeona? Wakifika pale watakutana na mtu mmoja anaitwa Shabani. Huyo ndio anauza kasusu kutoka Tanga zinakotengenezwa, ambaye yule anaojua kutengeneza kasusu mwenye unga wake ndio unaotumia sisi. Hao wengine wote wanatengeneza kwa njaa, lakini sio bora kasusu kama ambaye inayotoka Tanga. Ila nawashauri tu wafanyabiashara wenzangu wa kasusu, tuache kuongopea wateja, tutengeneze kitu kilichokuwa mutilibu, kitu kilichokuwa mbadala, ili wateja walizike na wale. Hii biashara ya kiswahaba. Hii biashara ya kiswahaba. Kwa hiyo biashara ya kiswahaba haikutaki ujanja ujanja, taka biashara mtu akila ajue kweli na kula kitu fulani. Sasa watatumia ujanja ujanja, vilemba vikubwa, sigida kubwa, lakini hakuna anachokifanya zaidi ya uongo mtupu anaotengeneza pale. Hakuna kasusu. Ni kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu tu, lakini sio kasusu kweli. Ila waje Makumbusho kwa Shehe Tongwa hapa, watakutana na vitu. Kama hawawezi, mimi nitajua waje niwafundishe.
Waje niwafundishe hapa jinsi inavyopikwa kasusu. Sina iana mimi na Waislamu wenzangu au na binadamu wenzangu, waje nitawafundisha bizi lako uwezo wala watajua.
Ndugu zangu, huyu ni Sheikh Nongwa kutoka kituo cha Makumbusho. Nadhani mpaka hapa kuna mteja mwingine baba yetu kwa pembeni pia, na hebu tumuulize atuambie anapata ladha gani kwa kasusu hii ya Sheikh Tongwa hapa Makumbusho. Baba, karibu.
Na mimi pia. Asante, mimi nashukuru mara ya kwanza kunywa alkhasus ya Makumbusho, lakini nimetembea sehemu mbalimbali za nchi na karibu kila mji nilioenda nimechukua alkhasus. Ni kinywaji kizuri sana. Kwa hivyo nawatia moyo kwa wale ambao hawajaionja, kiafya itasaidia kuzungusha damu. Kwa hivyo nawatia moyo wale vijana ambao wanajihusisha na hii biashara. Inaweza kuwa kubwa sana, inaanza na wazo dogo, lakini inaweza ikaenda mbali sana.
Na unapata faida gani baba unapokunywa kasusu?
Naam.
Unapata faida gani unapokunywa kasusu?
Kwanza, cha kwanza unakuta damu yako inazunguka vizuri.
Naam.
Alafu cha pili,
Naam.
kuna viungo vilivyowekwa mle ndani. Vile viungo katika mwili wetu ni kama kinga au dawa au lishe ambayo inasaidia kinga ya mwili.
Asante.
Kwa mfano, kuna tangawizi mle ndani, kuna mdalasini, kuna pilipili manga, kuna inaitwa nini,
Abat soda.
Abad sauda. Hivyo ni lishe muhimu kwa afya ya binadamu. Kwa hivyo inaburudisha mwili. Asante sana.
Nashukuru sana. Hapa ni katika kituo cha Makumbusho cha mabasi yenye kwenda Tegeta, Kariakoo. Hebu tunaomba tuagane na shekhe. Shekhe, tunakuomba sisi tukuage shekhe kwa jambo hili. Tunaomba tuage, uage watazamaji.
Mimi naambia karibuni hapa stendi ya Makumbusho. Sio uongo, sio udanganyifu. Waje waone kasusu ilikuwa mzuri ambayo unakunywa unajua kabisa nakula kitu gani kinachoingia ndani ya mwili wangu kwenda kutengeneza afya. Usile vitu vibovu ukatengeneza maradhi ndani ya mwili wako. Karibuni sana.